Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa AzimoTV Media, kwa mara nyingine tena, mwanamke aliyekutwa maeneo ya Majengo Mapya wilayani Urambo mkoa wa Tabora aliyejitambulisha kwa majina ya Lucia Jumanne Kiloloma ameweza kuonekana na viashiria vya kishirikina kuamkia asubuhi ya leo katika mji wa Mtu. Baada ya kukutwa na vitu kama hivyo, ameweza kuongea baadhi ya maswali yaliyokuwa naulizwa na wananchi, ambapo inaonekana katika mguu wake umeonekana umeteguka, yani ni kama umevunjika. Watu wengi wameweza kutamalaki na kushangaa tukio hilo lililotokea katika kijiji hicho.
Hii ni AzimoTV Media.
Lucia Jumanne Kidoloko.
Lucia.
Lucia.
Lucia Jumanne.
Kidoloko.
Na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho ambao walikuwa hawamfahamu kwa tabia hizo wameweza kumhoji baadhi ya maswali.
Sasa iki giti nacho wakizanye gute? Eh? Urwo rutaro waruzanye gute?
We mama,
Ndamenyaga mama waje.
Lakini warukuye muhira.
we mama, Ujambo?
Sijambo, mambo vipi?
Salama, pole.
Asante ndugu yangu.
Ilikuwaje?
Ya duniani hapa.
Umefanyaje hapa?
Najua kinachotendeka.
Eh, hawajambo.
Hawajambo nyumbani.
Hebu nipishe.
Mbona uko hapa sasa?
Najua kinachofanyika ndugu yangu. Sielewi mpaka dakika hii.
Na hii ni nini
Wameleta majibu ndugu zangu wanaokuja kuniangalia.
hapa? Sasa wewe unakaa Majengo Mapya na hapa umekuja kufanyaje?
Mnanirekodi?
Ah ah, nachukua na nini sasa?
Eh. Sawa. Jamani. Haya ningekuwa waniangalia, wengine wanijue ni wako wananiangalia hapa.
Eh, yaani ulikuwa unafanyaje hapa sasa?
Najua kinachotendeka ndugu yangu.
Nani amekuleta hapa?
Yaani jana unakumbuka tunatendeka nyote tunaenda kazini. Sasa nashangaa jana nimetoka kazini, nafika nafika mlango nilale. Shangaa saa ngapi kwa saa 4 naingia kulala. Nimelala kidogo nashangaa ni
Sawa.
sasa
Hichi kikonde cha kwako cha nani? Kikonde cha nani?
na waga ni cha nyumbani. Unga wameleta mimi nauona ni.
Sawa. Pole sana kwa hiyo.
Ndugu yangu mateso.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba wewe ni mchawi au,
Ni mchawi wana waganga watu.
lakini wewe ni mchawi au sio mchawi?
Oya mtu kopo hilo maana unakuwa unajitafuta.
Wewe sio mchawi.
Toa mkono.
Unakataa kabisa.
Nakataa kabisa.
Sasa nani amekuleta hapa au
Najua sijui.
kuna mtu yoyote ambaye unashirikiana naye kwenye hii kazi?
Mwenyekiti wa kitongoji hicho naye hakuwa mbali, alimwelezea kwa namna jinsi anavyomfahamu kama mwananchi wake katika kitongoji chake.
Mr. January Mkulila ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mnadani.
Mwanamke unamfahamu?
Huyu mwananchi namfahamu kwa sababu ni mkazi wa kitongoji changu, anaitwa Lucia Jumanne Kiguli.
Hizi tabia ulikuwa unazifahamu, labda ulikuwa unazisikia sikia?
La hasha, hizi tabia nilikuwa sizifahamu, ila kwa kushuhudia kwa macho hapa nimemkuta huyu mama katika mazingira haya tatanishi, akiwa amezungukwa na jamii. Ila kwa sababu jambo hili ni siri kubwa, kwa ujumla wake nilikuwa sijawahi kukutana na habari kutoka kwa mama.
Huwa anajishughulisha na kitu gani?
Huyu mama ni mjasiriamali mdogo mdogo, anatengeneza vitanda vya kulala vile visenge.
Na maisha yake kwa ujumla yakoje katika eneo lako?
Maisha yake kwa ujumla wake ana changamoto, kwa sababu mara zote anakuwa ni mtu aliyechanganyikiwa mara nyingi, lakini pia ni mtu ambaye hajitambui kiasi fulani.
Mguu umevunjika huo. Mguu si umevunjika huo.
Usisahau kubonyeza neno subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele na kushare comment hapo nitazipitia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wa AzimoTV Media kupata matukio yanayojiri hivi punde na matukio mazito yanayoendelea nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa muda wako.